Leo katika kipindi cha The Prophetic Time tunakuwa na tukio ambalo limetendeka katika viwanja vya Vumari, ambako Mungu kwa neema aliyeishusha ametuwezesha kuweza kupanda kitu ama mbegu mpya juu ya watoto wadogo. Kama ilivyo ada, Biblia inasema yule mwanasimba aliyemrukia Daudi hakurukia kondoo, ila alitaka kumdhuru mwanakondoo. Maana yake shetani anapandikiza kitu kwa watoto ili kupanda mbegu ya uharibifu kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya future ama hatima. Lakini kwa neema ya Mungu tukaweza kupanda mbegu ambayo inatokana na Mungu kwa njia ya prophetically. Ungana nasi katika video hii, nitakuanzisha mwanzo. Na maombezi haya yalifanyika kupitia mtumishi wa Mungu mwimbaji kutoka Arusha, Eli Steven, chini ya mkurugenzi wa UGR kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kinabii. Fanya haraka, achilia roho ya kinabii juu ya watoto. Kwa jina la Yesu uwe kichwa usiwe mkia. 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 Kwa jina la Yesu kuwe kimo na maarifa ukipendeza Mungu na wanadamu. Kwa jina la Yesu ufanikiwe na ushangae. Kwa jina la Yesu kukue kwa kimo na akili ukipendeza Mungu wa wanadamu. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora juu yako. Kwa jina la Yesu naachilia maarifa na ufahamu na akili bora inayopita zote. Kwa jina la Yesu naachilia maarifa na ufahamu ndani yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naachilia akili bora ndani yako. Akili bora ndani yako. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora na ufahamu ndani yako. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora na ufahamu ndani yako. Kwa jina la Yesu ukawe kichwa wala sio mkia. Kwa jina la Yesu ukastawi ukapendeze katika dunia yote. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora ndani yako kama zile za Danieli. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora ndani yako. Kwa jina la Yesu ukawe Esther. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naachilia kibali ndani yako. Kwa jina la Yesu naachilia, kwa jina la Yesu akili bora ndani yako. Kwa jina la Yesu nuru na maarifa ukaangaze, ukawe nyota. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naachilia maarifa ya kiungu ndani yako. Kwa jina la Yesu naachilia akili bora ndani yako. Kwa jina la Yesu naachilia akili na ufahamu na maarifa ndani yako. Kwa jina la Yesu ukawe kichwa si mkia. Kwa jina la Yesu ukafaulu. Kwa jina la Yesu ukastawi. Kwa jina la Yesu ukafanikiwe. Kwa jina la Yesu nuru ikaangaze kwako. Kwa jina la Yesu akili na maarifa vikatembee na wewe. Kwa jina la Yesu akili bora, ufahamu, maarifa, hekima ya kiungu ndani yako, ukastawi, ukaimarike. Kwa jina la Yesu ufahamu ndani yako na akili bora zikazaliwe ndani yako. Kwa jina la Yesu akili bora ndani yako, akili bora ndani yako, ukang'are, ukawe kama nyota. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, akili bora ndani yako, ufahamu na maarifa na hekima za kiungu zikatembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Upendo Gospel Reaching, tunakufikia kwa Injili. Tufuatilie pia katika mitandao ya kijamii kule Facebook kwa jina la Madam Pendo, na hapa YouTube gonga subscribe button ili kwenda nasi na kwa support yako zaidi. Mimi ni Deogratias ninayekuletea matangazo haya. Asante.